Bonyeza alama subscribe ambayo iko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele ambayo iko pembeni ya alama subscribe. Asante sana.
Hopefully kwamba unazidi kujienjoy na bonge moja la channel hapa, namaanisha Danny Dee TV ndo ile ambayo inaozidi kutrend kwa zile bora zenye ukweli pia ndani yake. Right now tunakwenda kujienjoy na zile zote ambazo zimekula TBS ya maana zaidi kuweza kutrend kunako social network. Siku ya Ijumaa, star Bongo Flava Nasibu Abduli maarufu kama Diamond Platnumz anatarajia kutoa misaada kwa wakazi wa Tandale. Katika kusherehekea siku yake kuzaliwa, Diamond Platnumz ametangaza kwamba ana mpango wa kutoa msaada mkubwa kwa wakazi wa Tandale ambao ni zaidi ya shilingi milioni 465. Mwimbaji huyo amedai kwamba atoa bima za afya kwa wakazi zaidi ya 250 ambapo kila kaya itapata shilingi 15,102 kwa bima ya NHIF. Kwa maana hiyo, kwa kaya 250 atumia zaidi ya shilingi milioni 375. Pia atatoa mitaji ya biashara kwa kina mama ambayo inakadiriwa ni zaidi ya shilingi milioni 20 kwa kina mama 100, ambapo alisema ya kwamba atagawa shilingi 100,000 moja na wengine 200,000 kwa wakina mama wanaoishi Tandale. Amesema vile vile pia atatoa pikipiki 20 kwa ajili ya vijana kuweza kuwainua kiuchumi. Inakadiriwa hapo atatumia zaidi ya shilingi milioni 50. Diamond Platnumz amesema ya kwamba atakarabati shule ya Tandale ni pamoja kama tanki ya maji ambapo inakadiriwa atatumia zaidi ya shilingi milioni 50. Kwa maana hiyo, huenda mwimbaji huyo anaweza akatumia zaidi ya shilingi milioni 465 kwa ajili ya utekelezaji wa ahadi hizo. Diamond Platnumz amekuwa ni muhimu sana kwa kwenda kutoa misaada Tandale. Vile vile pia ameweza kuwasaidia watu wengi ambao waliokuwa wanauhitaji. Ndipo pale ambapo alipoona kufanya kitu hicho hapo hivi katika kuadhimisha siku yake ya kuzaliwa. Ndio kitu ambacho Diamond Platnumz alichoamua kukifanya kwa ajili ya wakazi wa Tandale, kwa sababu naye ni mmoja kati ya watu ambao ametoka katika mazingira fulani vya ukata, lakini pia right now yupo katika maisha mazuri, na vile vile anawakumbuka wale watu ambao design kama wanapitia hustling kama ambazo alizipitia yeye. Kama ni sio mengi sana hivi, hebu drop comment yako hapo chini alafu uweze kuniambia kwamba hii hapa imekaaje. Vile vile usisahau kulike, lakini kubwa zaidi ni kusubscribe, kwa sababu chini ya video kwako iko batani fulani nyekundu imeandikwa subscribe. Fanya kama kuigusa mara moja, end of the day itakupa kengele, ile kengele unaigusa tena, tayari unakuwa umesha turn on notification, then utakuwa ni mjanja wa kwanza kuweza kujienjoy yale mengi na mazuri ambayo yanayozidi kuhappen hapa ndani. Wanizaga African Ruben, lakini pia Kenny the Conscious, kama inakuwa poa sana hivi nikasema ya kwamba amani nyingi sana kwako. I'm signing out.